Tumesajili Oscar, tumesajili visu vimeshuka usiku wa manane na jana tukaona pale uwanjani. Vipi kuhusiana na viwango vyao?
Ukijaribu kutazama wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa na hasa kwenye timu kubwa hizi mbili za Simba na Yanga, nadhani bado tunahitaji kuwapa muda sana. Lakini wako wachezaji ambao wame click. Kwa upande wa Simba nadhani kuna Chemalone, hahitaji muda kuja kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye amethibitisha uwezo wake. Lakini pia yuko Fabrice Ngoma, na jana nilishangaa kwa nini ameanza bench. Huyu ni aina ya mchezaji ambaye Simba wanamhitaji kuwa regular. Yaani Mzamiru na Fabrice Ngoma, mtu asipocheza labda anaumwa au kuna rotation ya kiufundi kwamba una expect kuna game tough inakuja, ngoja ufanye rotation, aje aingie. Kuna mtu anaitwa Putin pale, sijawahi kumuelewa Simba hata kidogo. So kwangu mimi Fabrice Ngoma na Chemalone ni wachezaji ambao ni red made, yani wako tayari kwa kazi. Mtu kama Onana, Kramo wanahitaji time hivi ya kuweza kuadjust kwenye ligi yetu, lakini hawa wachezaji wawili kwa upande wa Simba nadhani wameingia moja kwa moja kwenye timu na naamini wanastahili, wana quality ya kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Adela, ukiangalia upande wa Yanga kuna beki inaitwa Yao Yao. Unajua hilo Yao Yao? Ase, ile sio beki. Yule nadhani ni katili kuliko unavyofikiria wewe. Yaani ile unasikia beki katili. Yule bana ana uwezo ambao Yanga kiasilimia 100 hela zao wameziweka sehemu ambapo ni sahihi kabisa. Lakini kuna mwingine anaitwa, wanamuita Zizu. Ana breach hivi. Bana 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 bana. Yule bana anatania bana. Oscar, nadhani wewe ndio unaweza kuchambua mambo yako uchambuzi wenu. Ile mniambie zile tani anazopiga yule mtu akuitwa Zizu. Lakini hapa kwa ndugu yetu Max Nzengeli au sio bana, ambao tunasema sisi tunamuita Mbappe. Ni asilimia 100 kwamba hela zote walizopewa hao wengine inatakiwa apewe yeye. Nzengeli. Anapiga pasi zinafika, ananyoosha, wala hana hizo kona kona ambazo mnazisema. Sawa, kwa mimi kwa Yanga labda Oscar kama ataniongezea watu wengine, lakini fullback ile Yao Yao, lakini pia kwa kiberenge chetu Max Nzengeli 100% tuko sawa na mjomba Zizu. Hakupaswa hata naye pia kuingia kuanzia benchi. Zizu atakiwa awepo tangu mapema, tuone zile turn anaweka kifuani, anageuka, mtu anaangalia. Kwanza kichwa chake kinaangalia huku na huku muda wote kuangalia nani anakuja na kila kitu. Paka watangazaji wanasemaga kama bana anasaitimira. Anasaitimira ya kujua nini kinafuata nyuma yake, yeye na Max Nzengeli.
Anaangalia huku na huku kaa kinyonga.
Unajua Shomari Kapombe kwangu mimi ndiye beki bora kwenye ligi ya Tanzania katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni upande wa kulia. Na mara nyingi amekuwa akishindanishwa na hawa wageni wengi wanaokuja. Hata Juma Shabani wakati anakuja, ushindani ulikuwa Juma Shabani ni bora kuliko Shomari Kapombe, lakini bado hajawahi kupatikana mtu ambaye ana ubora wa kufika kwa Shomari Kapombe kwa wazawa na wageni ambao wanakuja. So possibly msimu huu mtu ambaye anaweza kama ana kitu cha kitofauti ni huyu Yao Yao alikuwa anamzungumza Baba Levo.
Jeshi.
Anaonekana ana uwezo mkubwa na hasa kwenye kutimiza majukumu ya msingi. Unajua majukumu ya msingi ya defender na hasa anapokuwa kwenye eneo lake la ulinzi ni kulinda.
Yeah.
Wanasema kwenye soka la kisasa wachezaji wanabadilika kutokana na majukumu na position ulipo. Yaani wewe ukiwa let's say ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unakumbuka mechi ya Rivers United na Young Africans ya away? Kulikuwa kuna assist mbili za Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kwamba ukivuka eneo la ulinzi ukawa kwenye eneo la ushambuliaji, wewe sio beki, sisi tunakutem kama mshambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo utakachokifanya kiwe cha ushambuliaji. Ukimwona John Bocco yuko kwenye lango lake anapigwa kona, John Bocco sio striker pale, pale ni defender. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kudefend. Kwa hiyo huyu Yao Yao anaonekana kwa 100% ana uwezo mkubwa kwenye kutimiza majukumu ya msingi ya kulinda. So tujipe time kuona majukumu ya ziada anapovuka mstari wa katikati. Timu inashambulia. Unajua uwezekano wanashambulia kwamba umebakia kwa sababu wewe ni beki. Sasa unamlinda nani na watu hawapo? So akivuka kwenda mbele kwenda kushambulia, Ataenda kuisaidia timu kwa kiasi gani kwenda kushambulia kwenye eneo la kushambulia, inaweza ika add value. Shomari amefanya kwa zaidi ya miaka 10 akiwa kwenye eneo lake mama la kulinda, alinde kweli kweli, akienda juu akivuka mstari kwenda kushambulia, anashambulia kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, no doubt. So with time tutamuona kama anaenda kwenye level hizo. Nzengeli perfect. Tulishazungumza tangu tulivyomuona siku ya wananchi. So hawa wengine tunahitaji time ya kuwaona kwenye mechi 2, 3, 4, 5, tutaona tu consistency. Tulimuona Onana siku ya Simba Day. Baada ya kumuona Onana unasema huyu ndio maana alikuwa MVP wa ligi ya Rwanda. Lakini kwenye mechi dhidi ya Singida Fountain Gate na kwenye mechi ya jana dhidi ya Young Africans, mpaka unasema ase ngoja niweke kwanza maneno ya akiba hapa, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nadhani tujipe time. Kwa Simba mimi nadhani wawili kwangu ni yes moja kwa moja wameadjust, yes wamejipata, Ngoma pamoja na Chemalone.
Wameshajipata tayari.
Kwa Young Africans pia mimi ni wawili, ni huyo Yao pamoja na
Na Max Nzengeli.
Max.
Max Nzengeli. Hawa wengine tunahitaji time tuwashuhudie.
Utamkubali tu Zizu. Ule Zozo Zizu yule atamkubali.
Alafu ni Zozo au Zuzu. Unajua haya mambo nayo yakuwa imeandikwa kwa sababu watu wanaweza wakawa wanalika.
Anaitwa Zizu.
Mimi natamani siku ngoja kuna siku nitaenda Yanga. Nitaomba nimuulize. Yaani lile jina linatamkwaje? Yaani mwenyewe
Zozo au Zizu.
Wengi nasikia wanasema Zizu.
usije ukakuta watu wanakataa ni Zuzu, lakini Zuzu si unajua kwetu kama ina sound vibaya. Kwa sababu imeandikwa
Zou ina O.
ina U ipo pia.
Sasa ngoja ni Zuzu gani inaanza na O?
Na ni zozo gani na u ndani?
Si ndio Zouzou?
Sasa zouzou nini? O inakuwa Zuzu.
Zizu.
Unanielewa?
Huyo kwa kikwao sasa ile ni Zizu.
Lakini hata kama ikiwa kikwao kwamba inatamkwa Zuzu, kuna shida gani?
Ni Zizu.
Mbona kuna Joyce Lomalisa na it's okay, si jina? So hii ikiwa Zuzu, yani wewe unapata shida gani?
Joyce.
Sisi tunasema ni Zuzu lakini anaupiga mwingi.
Joyce
Sasa watu zouzou, ni Zuzu.
Zizu.
Zizu.
Mimi sijui kiukweli jina linavyotamkwa kama ni Zuzu au Zouzou. Lakini sina tatizo.
Ni Zizu.
Sio Zizu wewe, Zizu ni Zidane tu.
Kweli wengi nasikia wanataja Zizu.
Zizu.
Yeah.
Asa yesi hataki.
Sasa hiyo hii imetoka wapi? Maana kuna O na U pale kwenye jina lake.
Hadi kikwao sasa ni Zizu.
Kwao ulienda.
Zouzou.
Mimi kiukweli sijui linavyotamkwa, lakini hata kama linatamkwa Zuzu, as long as anaupiga mwingi sina tatizo. Kwa leo mimi nitatumia Zuzu. Nitajitahidi nijue namna ambavyo hili jina linatamkwa vizuri.
Kuna mtu YouTube anaitwa Taia amesema ni Zuzu huyo.
Ni Zuzu?
Lakini mwingine Ibrahim anasema ni Zuzwa.
Zuzwa.
Umeona sasa.
Lakini kiuhalisia yule anaitwa Zouzou. So imekaa hivyo.
Zuzu, Zizu, Zouzou.
Zouzou sasa kiuhalisia nini? Wewe umejuaje?
Jina limeandikwaje pale nyuma? Zouzou.
Ina Z O U Z O U. Sasa ni Zuzu au ni nini?
Zouzou. Mtolee kelele bana. Alafu unakuwa na chuki na hata na mtu akujui.
Mimi nachoki gani? Hili jina linatamkwaje?
Sasa wewe
Kwani waliomleta kati wanamtambulisha walitamkaje? Maana hao ndo wanaojua linavyotamkwa.
Ndio maana mimi when it comes to this nawapenda sana Waingereza.
Zouzou.
Waingereza hawajali asili ya jina lako linavyotamkwa huko. Wanatamka kwa Kiingereza chao kinasemaje. Ndio maana unamwona Mourinho akifundisha Premier League anaitwa Jose Mourinho kwa sababu lile ni from Joseph. Kwa anaitwa Jose Mourinho.
Jose.
Akienda Hispania na wenyewe Jose anaita H, anaitwa Jose Mourinho.
Oh.
Lakini na Wareno na wenyewe wanaita Jose. Lakini akienda Premier League Jose. Kwa hiyo huyu tunatakiwa sisi tumtamke kwa Kiswahili.
Kwa hiyo Kiswahili hapa Baba Levo tunamtamkaje?
Kwa Kiswahili pale ungetamkaje?
Zouzou.
Nadhani tuende nayo hiyo.
Tuende na hiyo Zouzou.
Zouzou.
Basi.
Tuko vizuri.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.